MANDONGA MTU KAZI ni bondia pekee ambayo unaonipa burudani kusababisha mpaka mimi kunishawishi kuupenda mchezo wa boxing. Kwa kweli siku hiyo naongea na bosi, nilimwambia bosi, bwana, mimi nimepata mechi nje ya nchi, naenda kucheza kwa mara ya kwanza, naenda kucheza nchini Kenya. Bosi akasema, MANDONGA MTU KAZI, mimi kweli nafurahi na michezo yako ya boxing, lakini MANDONGA unachoniangusha kitu kimoja. MANDONGA, inakuwaje wewe kila unakuwa maneno mengi, ukifika kwenye mchezo wa ngumi unapigwa, ukipigwa bado tena baadaye unakuja wewe bado mbabe tena wewe. Ni mtu mwenye ujasiri wa pekee sana. Kwa hiyo mimi nataka nikuahidi kitu leo MANDONGA, ukitoka Tanzania hapa unaenda kupigana Kenya, naomba nchini Kenya upambane kwa juhudi zote, ulipiganie taifa. Jua kabisa Tanzania kuna boss anaitwa Dick Sound ambao kakuahidi atakuja kukupa gari ya maisha yako ya kutembelea wewe, kupunguza mizunguko ya mjini hapa, mara nichukue kibajaji, mara nimekodi Uber, siyo nini, hizi biashara bosi aisha kanseli. Namshukuru Mwenyezi Mungu kweli, kutoka Tanzania kuingia Kenya, Mungu alinipa uwezo mkubwa, alinipa furaha kubwa kucheza mechi kama nikiwa Tanzania. Nilitangaza ngumi yangu ya kigeni ikitoka Ukraine, hii ngumi kwenye mlipuko wa mabomu ambayo imezaliwa inaitwa Sugunyo. Hii ngumi ya Sugunyo nilitangaza kwamba nitaipeleka kwa Daniel Wanyonyi nchini Kenya. Lakini leo Mungu akaleta wepesi, Daniel Wanyonyi kweli tumefika Kenya na nikaweza kutangaza ushindi kwa TKO. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua alionipa kwa taifa langu la Tanzania kunipigania MANDONGA MTU KAZI kwenda taifa la watu kwenda kushinda. Cha kwanza nilitoa shukrani kubwa sana kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania Mama Samia, nikatoa shukrani kwa makamu wa rais, nikatoa shukrani kwa naibu waziri wa michezo, nikatoa shukrani kwa balozi wangu ambaye nilikuwa naye nchini Kenya, ambayo yeye alinigia bendera ya taifa nikipambania taifa la Tanzania. Ni mechi yangu ya kwanza katika dunia kucheza mechi ambayo ya kuonyesha maajabu, mechi ya kuimbiwa nyimbo ya taifa. E bwana, moyo wangu ulisikitika kiasi kwamba machozi yalikuwa yanadondoka kwa kuona tukio hili lilonikuta ni kubwa. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, jana nimeingia na ndege ya usiku hapa, ndege ya mchana zimekosekana, na leo hakuna ndege inayotoka asubuhi Kenya kuingia Tanzania. Niliomba waandishi wa habari, jamani, mimi nitaingia muda mbaya Tanzania, nitaingia muda wa saa 5 usiku kwa sababu ndege inaondoka saa 4. Na kweli namshukuru Mungu nimeingia saa 5 usiku. Na kipindi hicho tukiwa Kenya, kuna blaza mmoja wanamuita Chief Kiumbe, alisema ukifika Tanzania kuna hoteli yangu Tabata Hoteli, ufikie pale nitakupa malazi, nitakupa chakula. Na kweli muda uliofika ni muda mbaya, nilifikia pale na kutoka pale asubuhi ya leo brother Dick Sound akanipigia simu, MANDONGA uko wapi? Nikamwambia niko hotelini Tabata Hoteli. Nakuomba ahadi yangu imekamilika. Namshukuru Mungu umefika Tanzania na ushindi umetuletea. Sasa nataka uje ofisini kwangu Magomeni kwa Dick Sound ili nikukabidhi gari yako, ndoto yako MANDONGA uikamilishe leo, uache biashara ya kukodi vibajaji na kutembelea Uber. Sasa natembelea chuma ya MANDONGA MTU KAZI. Ndio nimekuja kwa brother Dick Sound na nikitoa taarifa kwa waandishi wa habari kwamba leo MANDONGA MTU KAZI nitakuwa Magomeni kwa Dick Sound. Hapa tuko na brother Dick, mengine anaweza akawaeleza boss kama MANDONGA amefika hapa ofisini na kuwaita waandishi wa habari kwa ajili ya nini.
Kwa majina naitwa Dickson almaarufu wa Dick Sound, ni mmiliki wa Dick Sound Mall. MANDONGA ni mtu ambaye hakuwa kwanza ni mshikaji wangu, ni mtu ambaye nilikuwa naona zile hamasa zake, juhudi zake wakati akiwa anafanya zile harakati zake, lakini kwanza nikaamini kwamba huyu ni mtu wa design gani ambaye anapigwa, lakini bado yeye haamini kama anapigwa, na muda mwingi anajiamini wakati akiwa jukwani anapigwa. Sasa nikamwambia bwana, hebu naomba nikuone. Kweli akaja ofisini, tukakaa tukaongea, ndio tukaanza kujuana. Basi baadaye akaniambia bwana tajiri, nimepata pambano huko Kenya. Nikamwambia linakuwaje ile? Anasema kanipa mwongo wangu. Nikamwambia basi kwanza chukua hiki, nenda kwanza kafanye huko, lakini mimi nakuahidi ukiweza kuliwakilisha taifa vizuri naweza nikakupa zawadi ya gari. Akasema kweli? Nikamwambia wewe niletee ushindi tu, swala la gari niachie mimi. Kweli kule kule kwanza zikatembea clip kashapigwa. Nikamwambia sasa mkubwa umeshaniangusha. Akasema hizo za uongo, mimi ndio nataka nipande. Nikamwambia basi sawa, mimi nangoja.
Kweli bwana, kufika mida saa ngapi akasema bwana mimi nimemaliza. Kweli gari yake nilikuwa ni kweli nilikuwa na nia kuiandaa nikaanza kuishonea siti nini, nikamwambia sasa nimeshaiandaa gari ije kupokea kabisa. Akasema kweli uko unamaanisha tajiri? Nikamwambia wewe njoo gari nje nikukabidhi gari lako. Kweli amefika, akasema, nikamwambia chuma kipo hapo. Akasema nashukuru sana kwa sababu ndo gari yangu ya kwanza kuimiliki. Haya mambo ya unyonge unyonge, kutembea na Uber, bajaji, bodaboda zinaishia hapa. Nikamwambia sasa unaenda gym, unaenda mazoezi na kocha yako na meneja yako, mpo na gari lenu hivyo. Unajua vijana tunatakiwa tuwasupport wenyewe, kwa sababu leo anafanya vizuri, unawezekana tukamvunja moyo, kwa sababu kama hivi saizi nimempa juhudi, kesho akiwa na pambano lingine mwingine akimwahidi kitu kingine anazidi kuwa na moyo kwamba hivyo hela tu zile za mapambano haziwezi kumtoa mtu nafasi moja kwenda nyingine. Kwa wadau tunatakiwa tusupport hivi vitu. Na
Labda gari ni aina gani au ina thamani gani na kwa nini yeye tu MANDONGA?
gari ni aina ya Nadia. Na kwa nini MANDONGA? MANDONGA kwa sababu ni mtu ambaye mimi kwanza napenda mtu asiyokata tamaa. Unajua ukiwa unakatishwa tamaa, unajua maana ukipigwa afu watu wanakucheka, tayari wanakukatisha tamaa. Lakini aamini kwenye kuchekwa, yeye anaamini kwamba yani mimi naweza. Unaona kama sasa hizi ameanza kuleta mabadiliko sasa, anaanza kuperform vizuri, anaanza kushinda sasa. Kwa hiyo anashinda kutokana na zile juhudi ambazo sisi sasa tunaenda naye kwamba ulikuwa unashindwa unashindwa, sasa anatuonyesha kwamba nashindwa. Kwa hiyo mtu ukiona unamkatisha mapema tamaa, anaweza akawa ni mzuri lakini asifanye vizuri kutokana na kukatishwa tamaa. Ila MANDONGA alikuwa anajiamini yeye mwenyewe, ndio nilichompendea. Yaani yeye anajiamini, yaani anapigwa hadi akishuka chini watu wanamcheka, lakini anasema hivi, yani yule nikipata bahati ya kupewa tena nampiga wakati ashapigwa. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa kweli ana moyo. Ndio maana natamani kuone, nijue ni mtu mwenye akili ipi ambayo unaweza kuwa unapigwa lakini bado una juhudi. Kwa hiyo alikuwa anaamini hiki anachokifanya, ndio maana hadi leo kinampa matokeo mazuri kama hivi, kwa sababu kuna wengi ambao wamepigana hapa na wameshinda vizuri toka anaanza anashinda hadi anashinda, lakini hajawahi kutuletea sifa aliyotuletea yeye ya kushinda Kenya.
Wangu na mimi sasa sio kutembea kwa miguu. Miguu ninapotembea nayo labda niende uani tu kujisaidia, lakini sio miguu naitembelea tena kwenda sehemu nyingine. Sasa hivi natembelea chopa ni hii hapa, na kama unavyoona picha hapa imewekwa na boss ya MANDONGA mtu kazi. Hiyo ni habari ya mjini.
MANDONGA, unajua kuendesha gari lakini
Ah bwana, sio gari tu mzee. Mimi chombo chochote unachokiona katika dunia hii bwana nakiendesha.
una leseni?
Yaani sio leseni na zaidi ya maleseni. Kwa sababu mimi mwenyewe wanasema hivi, kazi ni kipimo cha utu. MANDONGA ni kitambulisho cha taifa cha Tanzania. Ya, mimi leseni nazo mzee.
Tayari, safi sana.
Na jembe hapa, sio nakaa kizembezembe yani.
Oh, mbona inaonekana mpya MANDONGA hii?
Ya. Inaonekana mpya kwa sababu professional lazima upewe vitu vipya. Kama leo napewa gari mpya hii. Ya.
Sasa unawaambiaje mabondia wengine?
Ya, nachosema kikubwa mno, sisi wana sports au wana michezo tunaomba sana support kwa mapromota, wakurugenzi wenye uwezo, wanauweza kama kuwa na bwana Rick Sound. Tunaomba watu wengi watupe support katika michezo yetu ya boxing, michezo ya mipira, mashindano ya magari, ya baskeli, michezo ya aina mbalimbali. Tunaomba mapromota, wadhamini wajitokeze kwa wingi waweze kutupa support. Kama hivi nimetoka mimi kucheza mechi yangu nchini Kenya, nikapata ushindi, nimerudi nyumbani. Lakini hapo hapo tukikaa kesho kutwa tu hapa tarehe 28 tuna shughuli nyingine Tanga, tunampeleka ndugu yetu Ibrahim Class anaenda kupambana main card, tunampeleka Dullah Mbabe anaenda kupambana. Kwa hiyo tunaomba taifa la Tanzania, sisi watoto zenu wa Tanzania, sisi mabondia wa Tanzania, kwa hiyo tunaomba support zenu kwenye taifa la Tanzania. Hivyo tu.
Sadiki, una lolote sasa? Umeshamkabidhi gari, tusikie maneno yako.
Mimi sina lolote zaidi ya kusema kwamba na waambia au na washauri wadau tofauti tofauti, mtu yote anaonyesha jitihada na juhudi kwenye kile anachokifanya, tujaribu kuwapa support, kwa sababu na yeye anapata moyo wa kuweza kufika mbali, ya kufika malengo yake. Ndio hicho tu.
Kague gari yako. Mbele, huko mbele, huko huko.
Ndio Ndoto yangu imekamilika. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Mandonga mtu kazi, sasa nimekuja kivingine. E bwana, namshukuru sana Mwenyezi Mungu kuniunganisha na mtu kama kuitwa Dick Sound. Yaani Dick Mwa Sound nimemkubali, nimemappreciate mkurugenzi. Mungu azidi kumweka duniani. E bwana, leo ndoto yangu ya ajabu sana. Mandonga anamiliki usafiri, Mandonga anakuwa na gari ya kila aina ya kuonyesha maajabu. E bwana, ndoto yangu imekamilika. Leo naonyesha mambo ya maajabu. Kwanza bwana nashukuru sana. Mungu ambariki Dick Sound. Napata kadi, napata funguo ya gari. Ya uhakika, uhakika. Unyama ni mwingi. Unyama ni mwingi yani kwenye kadi yangu. Sio ni kitu ambacho cha kutia huruma. Ushaelewa bwana? Kwa hiyo bosi, namshukuru Mwenyezi Mungu. Bosi amenikabidhi gari. Kwa hiyo nasema hivi kwa Tanzania, yani kwa Tanzania mabosi nao wengi na wadhamini nao kibao, ila naomba waendelee kunipa support kama alionigea Dick Sound hapa leo Magomeni. Na nilipenda vile vile niongee neno moja, ni la kigeni sana. Yoyote anakuwa na gari lake, akiwa waziri, akiwa mbunge, akiwa mtu aina yoyote tunamjua, hata ukiwa raia wa kawaida, bondia yoyote, e bwana, gari yako ilete Dick Sound ndio utaenjoy kama Mandonga mtukazi anavyoenjoy. Nimepewa gari iko full ambayo ina sound moja ya ajabu kama jina lake mwenyewe. Na hii sound ndio inasababisha tuweke mjini. Sasa wakati huu mimi sio ambassador wa Dick Sound, mimi sijapewa gari kwa kuact, nimekabidhiwa gari ya kwangu Mandonga mtu kazi. E bwana, kazi nasema hivi, Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anakuambia kazi iendelee. Mandonga mtoto wake wa taifa la Tanzania, mtu kazi. Ya.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.